Miaka 2600 BC, yani before Christ, dalili za mwanzo kabisa za ugonjwa huu ziligundulika kule China, na dalili zenyewe zilikuwa ni respiratory distress ama shida katika kupumua na sauti ya ajabu ama wheezing mtu akiwa anapumua. Ikawa ni fursa na mlango kwa jamaa mmoja anaitwa George Ebers. Huyu ni mtu kutoka Egypt. Akatengeneza dawa zaidi ya 700 ili kuweza kutatua tatizo hili. Mwaka 1792 kabla ya Yesu au BC, kikaandaliwa kijitabu kidogo kilichoitwa Code of Hammurabi, ambapo kiliongelea dalili moja moja kuhusu huu ugonjwa uko Babylon. Ikawa ni mlango kwa dunia nzima kugundua kwamba kuna uwepo wa tatizo hili, mpaka pale Mgiriki aitwa Hippocrates akalipa jina asthma, likiwa na maana tatizo la kushindwa kupumua. Dunia ikaenda, mambo yakaenda, akatokea jamaa mmoja anaitwa Sir William Osler ambaye akaandika kitabu chake cha kwanza cha The Principle and Practice of Medicine, kikiongelea dalili za asthma na jinsi ya matibabu ya mtu wa asthma. Kupitia kipindi hiki yako mengi ambayo utaweza kujifunza kuhusu asthma na namna nzuri ya kumsaidia mtu aliyepata asthma au aliyeshikwa na shambulio la asthma. Karibu sana. Karibu tena in Success Path Network. Jina langu naitwa Dr. Israel Solomon Mungure. Nimekuandalia somo zuri kuhusu asthma na leo tutajadili kwa kina nini asthma na namna nzuri ya kumsaidia mtu aliyepatwa na asthma. Asthma ni ugonjwa ambayo unaathiri sana mfumo wa hewa, ambapo viko vitu vikubwa vitatu ambavyo vinatokea. Kitu cha kwanza kabisa kunatokea na contraction ama kukaza kwa misuli ya mifumo yako ya hewa au ya ile mirija ya hewa. Kitu cha pili ni inflammation katika ile mirija yetu ya hewa. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba ule mrija wetu ambao una supply hewa au unapitisha hewa unakuwa unavimba. Na kitu cha mwisho kabisa ni mucus production, excessive mucus production, kwamba kunakuwa na utengenezaji mwingi wa makamasi. Kwa hiyo hivi vitu vikubwa vitatu ndivyo vinavyofanya kwamba mtu akashindwa kupumua. Kama mishipa au ile misuli ya mirija yetu ya damu ikikaza, maana yake hata ile size ya au ule ukubwa wa ile mirija kupitisha hewa unakuwa ni mdogo. Na kukiwepo na makamasi mengi ambayo yanatengenezwa, yote inaweza kusababisha kwamba kuna kuwa na blockage ya ile mirija yetu ya hewa. Kwa hiyo ukimwona mtu amepata asthma, hivyo ndio vitu vikubwa vitatu uweze kufikiria. Dalili za asthma zikoje? Dalili ya kwanza kabisa, mtu anashindwa kupumua ama difficulty in breathing. Dalili ya pili, anapata wheezing ama sauti ya ajabu. Kuna ile mtu kama ushawahi kumuona mgonjwa wa asthma akiwa anapumua, kuna ile sauti fulani inakuwa inalia kama mluzi, inaitwa wheezing. Dalili ya tatu, anapata coughing ama anakohoa, anapata shida katika kupumua, umeona. Na wakati mwingine kama ilikuwa ni mtu wa kujishughulisha na kazi zake, unakuta anashindwa pia kufanya zile kazi zake. Na mara nyingi kikohozi chao inakuwa ni kile kikohozi ambacho hakitaki kusimama. Pia anakuwa analalamika kwamba kifua kinambana, mpaka wakati mwingine anakuambia kwamba sehemu ya misuli kwenye shingo pia inambana. Pia anapata dalili ya kushindwa kuongea. Wakati anapata ile tatizo la kushindwa kupumua, hawezi kuongea huyu mgonjwa wa asthma. Na pia kama utakuwa makini ukimwangalia kwenye lips au kwenye vidole vyake, utakuta rangi inabadilika inakuwa ya blue. Kwa hiyo ukiona hizi unajua kabisa huyu mtu amepata shambulio la asthma. Kwa hiyo nitakuonyesha chanzo ama sababu gani zinaweza zikapelekea mtu akapata asthma ikamshika. Unajua kuna mtu unakuta yuko kawaida tu anaendelea na maisha yake ya kawaida, apate asthma, lakini kuna vitu fulani akikutana navyo tu basi tatizo linakuwa linaibuka. Kitu cha kwanza, mtu akiwa anavuta sigara, wavutaji sigara, hairuhusiwi kabisa wala haishauriwi mtu kama una asthma uvute sigara. Pia vumbi inaweza kuchangia mtu akapata hiyo shida. Pia kukiwa labda kuna uchafuzi wa hali ya hewa, mfano mtu anachoma majani au ule moshi wa kuni unaweza kusababisha akapata shida. Pia kukiwa kuna hali ya hewa ambayo sio nzuri, hasa kwenye hali ya baridi. Na wakati mwingine kuna watu ambao wanalalamika, wanasema kwamba wakifanya mazoezi hasa kipindi cha baridi anashikwa pia na asthma. Okay.
Sasa kwa namna gani tunaweza tukamsaidia mtu ambaye ameshikwa na asthma pale nyumbani au umemkuta ni barabarani ameshikwa na asthma? Kitu gani ambacho utafanya kitaokoa maisha yake? Kitu cha kwanza kabisa, mwelekeze aweze kukaa kitako, yaani akae wima, sitting in an upright position. Unajua akikaa wima hivi maana yake inasaidia ile mirija au ile mfumo wake wa hewa, airways, unakuwa unafunguka. Kwa hiyo kwa namna nzuri zaidi kabisa anaweza akapumua vizuri. Pia make the patient calm, shauri aweze kutulia. Atulie kabisa, asipanic. Unajua kwa sababu gani? Mwili wa mwanadamu una namna nyingi wa kukabiliana na stress. Umeona eh? Kuna namna nyingi ambapo mwili wa mwanadamu unaweza kukabiliana na stress. Kwa hiyo akapata stress, maana yake asipotulia maana yake atapata ile stress. Kwa hiyo lile namna ambapo mwili utakuwa unakabiliana na hiyo stress inaweza kumchangia hali yake pia ikazidi kuwa mbaya. Jambo lingine ambalo utafanya litamsaidia, kama na kile ki-inhaler, kile kidude cha kupumua, mshauri au mwelekeze awezi kuvuta kwa sekunde 30 mpaka 60, maximum avute hata puff 10. Umeona eh? Kwa hiyo ana vile vidudu anajua jinsi ya kufanya. Namuelekeza bana, vuta kila baada ya sekunde 30 mpaka 60 aweze kuvuta, na hakikisha kwamba anavuta mpaka puff 10. Jambo lingine, kama amevuta hizo puff 10, ameweza kuvuta ile inhaler kwa muda wa sekunde 30 mpaka 60, lakini bado hamna chochote kimebadilika, hakikisha kwamba unatafuta namna nzuri ya kumpeleka hospitalini kwa haraka. Na kama kwamba msaada utachelewa zaidi ya dakika 15, mwelekeze arudie ile hatua ya pili ya kuvuta ile inhaler kwa muda wa sekunde 30 mpaka sekunde 60, itamsaidia kuwepo katika hali nzuri sana. Sasa kwa namna gani utamshauri mtu aweze kujikinga, au kama wewe una asthma alafu unaangalia video hii, kwa namna gani utajikinga ili usiweze kupata zile attack, usiwe unashikwa na ile asthma mara kwa mara? Kitu cha kwanza kabisa, gundua kitu gani kinakupa hiyo shida. Either ni ukikaa sehemu ya vumbi au ukipiga mazoezi inakupa shida. Kwa hiyo hakikisha vile vitu vyote ambavyo ama triggers ambazo zitakupeleka uweze kushikwa na ili tatizo, hakikisha unakaa navyo mbali. Jambo lingine cha pili kabisa, hakikisha kwamba unatumia dawa kama jinsi ulivyoelekezwa na mtaalamu wako. Hakikisha kwamba unafuata jinsi daktari wako alivyokuelekeza uweze kutumia zile dawa. Na jambo la mwisho, kama wewe ni mtu wa mazoezi na unapenda kupiga mazoezi na ni kipindi cha baridi, hakikisha unakuwa na scarf. Hiyo scarf utaifunga maeneo ya pua alafu uweze kufanya mazoezi, maana ile hewa ikiingia inaweza ikakupa shida. Hizo ni baadhi za mbinu ambazo zitakusaidia sana kuweza kumsaidia mtu aliyopatwa na asthma, au kama una asthma, elimu hii pia itakusaidia sana. Asanteni sana. Hii ni Success Path Network. Jina langu ni Dr. Israel Solomon Mungure. Naamini kuna kitu kabisa umejifunza kupitia somo hili. Usiache kulike, usiache kucomment, subscribe, toa maoni yako, sema daktari kuna kitu nataka nijifunze, fanya hivyo. Na mimi sita sita kukujibu au kuandaa kazi ambayo kiukweli itakusaidia sana.